Vikali serikali ya Rais William Ruto kwa madai ya kuchochea ghasia na mizozo ya kidini na kikabila. Akirejelea maandamano ya hapo jana, Odinga amehoji kuwa serikali kuu iliwafanikisha vijana kuvamia shamba la rais mstaafu Uhuru Kenyatta na kampuni yake ya gesi wakati mali isiyokadiriwa iliharibiwa. Na kama anavyoripoti mwanahabari wetu Henry Tende, Odinga vilevile amekashifu polisi kwa kuhangaisha wafuasi wake na kusisitiza upinzani hautatishia maandamano hadi samahani, hautasitisha maandamano hayo hadi matakwa yao yatimizwe.
Sitasimama maovu yakitawala.
Huku nipe nikupe ikiendelea kushuhudiwa kati ya serikali na kinara wa upinzani, kinara huyo wa upinzani Raila Odinga amejitokeza kukashifu vikali serikali kwa ghasia zilizoshuhudiwa hapo jana wakati wa maandamano ya Azimio.
The country is in the hands of men who are goons at heart while pretending to be leaders and statesmen. How does Ruto go to Germany and talk about attracting German foreign investment to Kenya, knowing very well that back at home he has put in place a machinery for victims for vicious attack on local investments?
Odinga amesisitiza licha ya maandamano yao kuwa ya amani, kiongozi wa taifa kupitia polisi amezidi kuhangaisha wafuasi wake.
Despite Azimio supporters bending over to ensure that the protests are conducted strictly within the law, the state, under the direction of Ruto and Gachagua, did everything to ensure the protests degenerate into chaos and lead to death.
Aidha, Odinga amelaumu serikali na kuihusisha moja kwa moja na uharibifu wa mali binafsi ulioshuhudiwa katika shamba la rais mstaafu Uhuru Kenyatta na kiwanda chake cha gesi.
Yesterday, the state unleashed goons on farms way off Nairobi and businesses way off the CBD. In that invasion, trees were uprooted and burnt and animals scattered away and slaughtered under the supervision of the state. Business premises were stoned and broken into and properties scattered away. Worse still, lives were lost. People were hacked to death with crude weapons, while others got shot with guns.
Kinara huyo wa upinzani sasa anadai polisi walihusika na kuchomwa kwa kanisa la PCEA na msikiti pamoja na uharibifu wa mali eneo la Kibra.
As we warned during the campaigns, Ruto has brought the class war here. He's keen to have a religious war here. This is how it starts. Once it starts, there's no end until citizens turn on one another.
Raila sasa ameiomba jamii ya kimataifa kuingilia kati na kuzuia serikali kuendeleza madhila dhidi ya raia wake.
We see a plot that will be extremely disastrous for the country's long-term stability and economy. We see the little hope for Kenya's large-scale farming. We are tearing the heart out of our commercial agriculture. We see little hope for new investments in our economy or expansion of existing ones. We are looking at the beginning of the end of the economy of this country.
Aidha, ameonya iwapo hatua za dharura hazitachukuliwa, taifa la Kenya litatumbukia katika hali ya sintofahamu.
In this latest act of desperation by Mr. Ruto and Gachagua, we see a plot that will be extremely disastrous for the country's long-term stability and economy.
Vilevile amesisitiza maandamano ya upinzani hayatakoma hadi pale matakwa yao yatakapotimizwa.
Ruto must make no mistake. This struggle will march on, stronger and mightier with his every vile response until our demands are met.
Henry Tende, Look Up TV.